Mkeka kuvuja ndani ya CAF katika upangaji wa hatua za makundi, basi klabu ya Yanga inatarajika kuweza kukutana na klabu ya Pyramid, yaani katika timu ambayo ni lazima itakutana nayo katika upande wa hatua za makundi, basi ni klabu ya Pyramid, na klabu ya Wananchi inabidi ijiandae kisaikolojia na ijiandae kabisa, yani katika siku ya draw ambayo kuna asilimia kubwa, yani kabla ya kufanyika draw, basi huwa lazima tu watu wanakuwa washajua na washaelewa nini kitakachofanyika. So ni swala ambalo nafikiri watu wengi inabidi waweze kufahamu kwamba huwaga zinakuwa ni mbinu tu, yani watu wanafanya draw, lakini tayari watu wanakuwa washaelewa nini kinachofanyika. So katika jambo ambalo linasubiriwa sana mpaka muda huu ni kwamba tayari klabu ya Mamelodi Sundowns haiwezi kukutana na klabu ya Yanga. Kubali ukatae, Rais Patrice Motsepe hawezi kukubali hilo, kwa sababu anajua mziki na balaa alilokuwa nalo klabu ya Wananchi kwa hatua aliyopo, yani kuweza kumkutanisha, basi ni heri ukakutana katika hatua kama za robo, lakini sio kumkutanisha katika hatua kama hizi. Na hata kama ikatokea Mamelodi ameweza kufika katika hatua ya robo fainali na klabu ya Yanga, basi itakuwa ni vigumu kuweza kukutana kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kujitokeza katika msimu uliopita katika hatua za robo fainali, baada ya klabu ya Wananchi kuweza kufika hatua ya robo fainali, lakini kunyimwa goli la halali la Stephane Aziz Ki Master Key funguo. Sasa ni swala la airtime tu kuweza kukamilika, ili mradi watu wajue wapi panavuja, wapi pametoboka na wapi panatia maji. So nafikiri ni swala la muda tu ndani ya draw ya CAF kwa klabu ya Simba na klabu ya Yanga, kombe la shirikisho, klabu bingwa.